السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فإنه قد فاز المتقون. يقول الله تعالى في كتابه العزيز: إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها 4 حرم، ذلك الدين القيم، فلا تظلموا فيهن أنفسكم وقاتلوا المشركين كافة كما يقاتلونكم كافة، واعلموا أن الله مع المتقين. وقد أخرج الشيخان في صحيحيهما من حديث أبي بكرة رضي الله تعالى عنه أنه قال: خطب رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم في حجة الوداع فقال: إن الزمان قد استدار كهيئته يوم خلق الله السماوات والأرض، السنة 12 شهرا، 3 متواليات وواحد فرد، ذو القعدة وذو الحجة والمحرم ورجب مضر الذي بين جمادى وشعبان، أو كما قال صلى الله عليه وآله وسلم. معشر المسلمين، ndugu zangu Waislamu, hatuna budi baada ya kumshukuru na kumhimidi Allah Jalla wa Ala kuhusiana na kupeana wasia na mauidha juu ya kumuogopa Allah Jalla wa Ala. Hatuwezi kufanikiwa katika mambo yetu, la fi dunya wala fi akhirah, si katika mambo ya kidunia wala katika mambo ya akhira, mambo binafsi wala katika mambo ya kijamii, isipokuwa tutakapokuwa tumetanguliza kumuogopa Allah Jalla wa Ala kwa kufuata yale aliyoyaamrisha katika mambo mema na kuyaepuka yale aliyoyakataza katika mambo maovu, na kukithirisha kumuomba msamaha yeye na kutubu kwake. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea nyakati. Nyakati hizi ameziweka kwa maana kubwa kabisa, ili iwe ni kumbukumbu kwetu, anna al-a'mara tafna, kwamba umri unakwisha, na sisi wa nahnu sairuna ila Allah wa sairuna ilayhi, na sisi ni wenye kwenda kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala, Na kila siku tunapungua, wanapungua watu tuliowazoea wakiwa wanaelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na wanakuja wengine wapya, na sisi wenyewe tukipungua katika umri, tukizidi lakini tukipungua, twazidi kukua na kupungua umri, kuonyesha kwamba safari ya kuelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala haiko mbali na sisi. Ametuwekea misimu ya kheri Allah jalla wa ala, misimu hii tuweze kuvuna ndani yake, kwa wale ambao watakumbuka, kwa wale ambao watakuwa wanapokumbushwa wanakumbushika kwamba kuna kuja misimu ya kheri, inaingia hii, inatoka hii, inaingia hii, ili mradi misimu ya kheri inapishana, ili watu wachume zaidi, wajiwekee akiba zaidi mbele ya Allah jalla wa ala. Na hizi mawasimu zinatanawa kwa aina mbalimbali. Sasa hivi tuko ndani ya mwezi mtukufu wa Rajab, lakini baada ya Rajab iko Shaaban, kisha kuna Ramadhani mbeleni, ni musimu nao vile vile. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala ametukumbusha hili ndani ya kitabu chake kitukufu katika aya 36 ya surati At-Tauba. Anasema Al-Maula jalla wa ala, inna iddata ash-shuhuri 'inda Allahi 12 shahran fi kitabillahi yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun hurum dhalika ad-dinu al-qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum وقاتلوا المشركين كافة كما يقاتلونكم كافة واعلموا أن الله مع المتقين. Hakika idadi ya miezi mbele za Allah jalla wa ala ni miezi 12 katika kitabu, katika maandishi ya Allah jalla wa ala, katika siku aliyeumba mbingu na ardhi. Miongoni mwa miezi hiyo 12 kuna miezi minne ambayo ndiyo miezi mitukufu Allah subhanahu wa ta'ala ameitukuza, na hayo ndiyo mafunzo na ni sheria iliyonyooka. Basi nyinyi msizidhulumu, fala tadhlimu fihinna, msizidhulumu katika miezi hiyo, anfusakum, nafsi zenu. Jiepushe na kuidhulumu nafsi katika miezi hiyo. Fala tadhlimu fihinna anfusakum, msizidhulumu katika miezi hiyo nafsi zenu. Kisha aya ikaendelea, waqatilul mushrikina kaffatan kama yuqatilunakum kaffa wa'lamu anna Allaha ma'al muttaqin. Na dhulm kwenye nafsi ni mtu kuidhulumu nafsi yake kwa kutenda madhambi, iwe ni kabairu dhunubi au saghairuha, yaliyo makubwa katika madhambi au madogo yao, au kuzembea katika kufanya jambo la khairi katika mambo ya taa, mambo ya khairat watu wanaendea, wewe unazembea ndani yake. Hujifungi nafsi yako katika kutenda mambo mazuri, unaishi kimazoea. Ulivyokuwa jana ndivyo ulivyo leo, na hutarajii kwamba kesho utakuwa tofauti. Ulivyokuwa mwaka jana na mwaka huu ni sawa, yani huna mabadiliko yoyote katika khairi, kwamba khairi hii naitanguliza kwa ajili ya nafsi yangu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo usidhulumu nafsi yako katika miezi hii kwa kuacha mambo ya khairi, ukawa ya khairi wewe huyaendei au huzidi katika khairi, na uko vile vile katika mambo yako ya shari, hutarajii kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala Mola wako. Hukumbuki kwamba kuna tauba na kuna kuomba msamaha. Wewe unaishi hivyo hivyo ulivyoishi kwa jeuri, na ukajiona kwamba wewe una uwezo wa kufanya chochote. Kalla innal insana la yatgha an ra'ahu istaghna inna ila rabbika ar-ruj'a. Nasalu Allah lana wa lakum at-tawfiq was-sadad. Alhamdulillahi rabbil alamin hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi ملء السماوات وملء الأرض وملء ما بينهما وملء ما شئت من شيء بعد أهل الثناء والمجد أحق ما قال العبد وكلنا لك عبد اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد.
Subhanaka Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على البشير النذير والسراج المنير نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، معشر المسلمين، ndugu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala ametuletea msimu huu wa mwezi wa Rajab ambao ni msimu wa khair, ni mwezi wa khair, mwezi wa baraka, mwezi wa khairat. Allah subhanahu wa ta'ala ameuchagua akaufanya ni katika miezi mitakatifu, na akatuhusia sisi kwamba tusizidhulumu katika miezi hii nafsi zetu. Qur'ani haikubainisha kwamba hiyo miezi minne ni upi na upi, lakini nimesoma hadithi walioitaja Ash-Shaykhan Al-Bukhari wa Muslim rahmatullahi ta'ala alayhima katika vitabu vyao viwili katika Sahihain, kupitia hadithi ya Abi Bakra radhiyallahu anhu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama alipokuwa akihutubia katika Hajjatul Wadaa alisimama katika maneno aliyozungumza akasema, inna az-zamana qad istadara ka hay'atihi yawma khalaqa Allahu as-samawati wal ard, hakika zama, wakati umekwenda umezunguka kama ulivyo katika umbile lake ulivyoumbwa siku Allah tabaraka wa taala alipoumba mbingu na ardhi. Kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ameumba mbingu na ardhi, kadhalika waqaddara kulla shay'in taqdira, akakadiria kila kitu kukikadiria. Alladhi qaddara fahada, ambaye amekadiria Allah tabaraka wa taala na akaongoza kila kitu, amekiweka kwenye makadirio maalum na mpangilio maalum uliokuwa katika ukomo wa mwisho kabisa katika itqan. Kwa hiyo amepangilia kwamba muda wa mwaka mmoja utakuwa na miezi 12, na akachagua katika miezi 12 hii ni katika miezi mitakatifu. Mambo kadha wa kadha wa kadha yatakuwa ni haramu kuyafanya katika mwezi huu, bali hata kupigana vita, jihadun fi sabilillah, kupigana kuipigania dini ya Allah subhanahu wa ta'ala hairuhusiwi katika miezi hiyo minne. Kupigana kwa ajili ya i'la kalimati llahi ta'ala, kulinyanyua juu neno la Allah tabaraka wa ta'ala, Waislamu walikatazwa, wakaambiwa wasipigane, lakini wakiwaanza makafiri kuwapiga nyinyi vita mtawalipizia, lakini nyinyi msianze vita katika miezi hiyo. Kwa hiyo ni jambo kubwa kabisa, si jambo dogo. Allah subhanahu wa ta'ala akaichagua miezi hii minne kwa kupitia Qur'ani na kupitia mtume wake sallallahu alaihi wasallam, akabainisha mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba huu mwaka una miezi 12. Katika hiyo miezi 12 kuna miezi minne mitakatifu. Akataja mmoja baada ya mwingine, akasema ni mwezi wa Dhulqa'da, yani mfunguo pili, ni mwezi unaofuatia baada ya Ramadhani. Kuna mwezi wa mfungo mosi, yani Shawwal, kisha unaokuja unaitwa Dhulqa'da. Kisha baada ya Dhulqa'da kuna mwezi wa Dhulhijja, mwezi ambao ndio inapatikana ndani yake ibada ya haji. Kisha kuna mwezi wa Al-Muharram, thalathu mutawaliyatu, miezi mitatu ni yenye kufuatana, Dhulqa'da, Dhulhijja wal Muharram. Hii ni miezi mitatu mitakatifu. Na mmoja uko peke yake, akasema ni ile Rajabu ya Mudhar. Waarabu walikuwa na tabia moja, wanapotaka kufanya jambo lao, maana na wao pia walikuwa kabla ya kuletwa Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa wakiadhimisha hii miezi. Yani kulikuwa na bakaya katika mila ya Ibrahim, kulikuwa na mabaki mabaki katika ile dini na mila ya Nabiullah Ibrahim. Waarabu walikuwa wakitadayani nayo, wakiishi nayo. Kwa hiyo katika mabaki mabaki ilikuwa ni kuadhimisha miezi hii mitakatifu minne. Sasa umeingia mwezi wa Rajab, na wao wana miadi au wana kisasi cha kutaka kuwalipiza watu fulani, wataka kupigana watu fulani, wanakaa wanashauriana, sasa hivi sasa ni Rajab na hatuwezi kupigana, tufanyeje sisi? Wanasema hii Rajab hii tuisogeze, huu mwezi huu tusiuite Rajab, tuite Shaaban, alafu hii tupeleke mbele, huo mwezi utakaokuja utakuwa ndio Rajab.
Walikuwa wakifanya nasi, wakisogeza miezi na wakiipangua wanavyotaka wao, isipokuwa kabila moja katika kabila la Waarabu likiitwa kabila la Mudhar. Wao wanasema hapana, Rajabu haiwezi kusogea, itabaki pale pale. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akaiegemeza Rajabu hii akasema ni Rajabu ya Mudhar, ile Rajabu ambayo inatambulika kwa kabila la Mudhar, ambayo akasema alladhi baina Jumada wa Sha'ban, ambayo iko baina ya mwezi wa mfunguo 9 na mwezi wa Sha'ban, Rajabu ile. Hiyo pia ni katika miezi mitakatifu ambayo ndio huu sasa hivi sisi tuko ndani yake. Kwa hiyo tutakiwa tufululize katika mambo ya khairat, an-nawafil mutlaqa, yani watu kufanya sunna zilizokuwa mutlaqa kama kufunga kwa wingi bila kuainisha siku fulani na siku fulani. Kadhalika kama ulikuwa wazembea zembea wewe katika qiyamul laili na kuswali swala za usiku, basi wakithirisha. Kama dhalika katika hizbi yako ya kusoma Qur'ani, kama ulikuwa una upungufu kidogo wazidisha. Kadhalika katika kutasaddaq, kutoa sadaka na kufanya mambo ya khairat, lakini pia kujizuia na mambo ya munkarat katika miezi hii, kwa sababu hatujui Allah tabaraka wa taala aliloliandaa kwa waja wake, mpaka akatisha katika kiasi hiki akasema fala tadhlimu fihinna anfusakum. Dhulma imekatazwa siku zote. Inni haramtu dhulma ala nafsi waja'altuhu bainakum muharrama fala tadhalamu. Allah tabaraka wa taala katika alhadith alqudsi anasema hakika mimi nimeharamisha dhulma juu ya nafsi yangu na nimejalia dhulma baina yenu ni haram, ni muharram, basi msidhulumiane. Lakini imekuja kutiliwa mkazo fala tadhlimu fihin, kuonyesha kwamba kuna siri na kuna jambo kubwa ambalo sisi hatulifahamu. Kwa hiyo dhulma unayoifanya katika miezi hii hailingani na dhulma katika miezi mingine. Kwa hiyo kama ulikuwa una utaratibu ambao si sahihi unaofanya wewe, Allah tabaraka wa taala aujua kwamba wewe wafanya, achana nao utaratibu huu, hasa inapoingia miezi kama hii. Na kama ulikuwa una utaratibu mzuri na jambo la khair unalifanya lakini unazembea, inapoingia misimu kama hii kithirisha. Hujui Allah jalla wa ala amepanga khairi gani katika miezi hii. Lakini katika kuleta tambihi kwenye hili, tunapoambiwa miezi hii ni mitakatifu, kwa tufanye khairi na tusizidhulumu nafsi zetu, haina maana ya kwamba sisi tuzue tukaweka humu katika masiku haya na miezi hii tukaweka mambo ambayo siyo yaliyokuja kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kuna watu wanahusisha baadhi ya ibadat. Kwa mfano, katika mwezi huu kuna watu wanafanya vichinjo maalum. Mwezi wa Rajab wanachinja, lakini katika miji yetu jambo hili halipo, tutaliacha. Lakini pia kuna watu katika mwezi kama huu ukiingia wanahusisha swaumu maalum. Kuna swaumu ya tatu, wale watu wazima wanafahamu, watu wenye miaka 35, 40, 50, 50 na kuendelea wanafahamu kwamba hapo zamani watu walikuwa wakifunga sana saumu inaitwa saumu ya tatu. Yani kila wiki 11 zafungwa siku tatu. Kumi la kwanza mtu afunga siku tatu, kumi la pili afunga siku tatu, kumi la tatu na pia afunga siku tatu. Nini ile saumu ya tatu ya mwezi wa Rajab? Au wengine ikifika tarehe 27 ya Rajab anafunga saumu inaitwa saumu ya Miraj. Na wengine hufanya mingine na mingine na mingine. Katika ibadati kuna watu wanahusisha Ijumaa ya kwanza ya mwezi wa Rajab kama hii, wao wanahusisha kwa swala inaitwa salatu raghaib. Wanaswali kwa rakaa nyingi, swala ndefu na tasbihi ndefu ndani yake. Hili pia katika miji yetu humu kwa kiasi fulani halipo, lakini latajwa kwenye vitabu na katika baadhi ya miji limekithiri. Alhasil kwamba kumekuja sampuli mbalimbali za ibadati ambazo watu wameamua kuzihusisha na mwezi huu, wakionyesha kwamba kana kwamba wanazidisha taa, bali wengine wanafululiza kufunga miezi mitatu mfululizo. Atafunga Rajab yote, ikija Shaabani ataifunga yote, kisha anaingia kwenye Ramadhani anafunga yote. Pia hili halijatangaa sana katika miji yetu, lakini katika baadhi ya maeneo mambo haya yapo. Hayajapokewa haya kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Al-Imam al-Hafidh Abu al-Fadl Ali bin Ahmad ibn Hajar al-Asqalani rahimahullah ta'ala ana kitabu chake anakiita Tabyinul Ajab, akielezea kuhusiana na fadhila za mwezi wa Rajab. Ana maneno nitamnukuu, kuna ibara kama mbili au maneno kama ya sehemu mbili tofauti.
Anasema rahimahullah, lam yarid fi fadli shahri Rajab, haijawahi kuja katika kutaja fadhila za mwezi wa Rajab, wala fi siyamihi, wala katika kufunga mwezi wa Rajab, wala siyami shay'in minhu muayyan, wala kufunga katika mwezi huo kitu chochote kilichoainishwa, wala fi qiyami lailatin makhsusa, wala haikuja habari yoyote kuelezea kusimama kuswali katika usiku maalum. Hakuna habari iliyokuja kuelezea masala ya kufunga katika mwezi wa Rajab saumu maalum, wala kisimamo maalum, kwamba kuna swala maalum, haijapokewa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maneno haya unaweza kuona kama maneno ya kawaida, lakini maneno mazito. Inaposema kwamba haikufundishwa, haikupokewa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, fahamu kwamba jambo hilo haliwezi kuwa dini, kwa sababu dini au kuwa ibada ni lazima iwe imefundishwa na ar-Rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lakini pia alizungumzia kuhusiana na masala ya Isra, yani Mtume sallallahu alaihi wasallam safari yake alipotolewa Makka mpaka Baitul Maqdis kule Palestina, na kutoka Baitul Maqdis pale Palestina alipandishwa mpaka mbinguni, mbingu ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba. Kisha baada ya hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipelekwa kote huko ndani ya usiku mmoja tu. Tukio hili limetokea lini? Yaani hakuna riwaya sahihi zilizothibiti zinazoainisha kwamba jambo hili limetokea tarehe fulani mwezi fulani. Ama mwaka, naam, inafahamika ni mwaka fulani. Tarehe ngapi haijulikani, mwezi wa ngapi pia haijulikani. Sasa kuna watu wenyewe kwa utashi wao wakasema ilikuwa ni tarehe 27, usiku wa tarehe 27 ya mwezi wa Rajab ndio usiku wa Miraji, wao wenyewe. Sasa Al-Hafidh bin Hajar rahimahullahu ta'ala hili pia amelitolea utanabahisho katika ukurasa wa 6 wa kitabu chake hicho, akasema wa dhakara ba'dhu al-qussasi anna al-israa kana fi Rajab. Wanataja baadhi ya watu wasimbulizi wa visa. Kuna watu wana tabia za kusimulia simulia visa vya uongo. Akisimama ataanza kutaja visa ili watu wasikilize wafurahi. Sasa sema wa dhakara ba'dhu al-qussasi anna al-israa kana fi Rajab, wanataja baadhi ya wasimulizi wa visa kwamba Isra ilikuwa katika mwezi wa Rajab. Qala wa dhalika kadhibun, sema na huo ni uongo, uongo kabisa. Isra kweli tunaamini kwamba kuna Isra kwa sababu imetajwa kwenye Qur'ani, subhanalladhi asra bi'abdihi layla min almasjid alharami ila almasjid alaqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa as-sami'u al-basir. Aya hii imeweka wazi kabisa Isra. Kadhalika al-Mi'raj imetajwa katika suratu an-Najm. Allah tabaraka wa ta'ala aliposema walaqad ra'ahu nazlatan ukhra 'inda sidratil muntaha 'indaha jannatul ma'wa. Na hakika Muhammad alayhi salatu wassalam alimuona Jibril kwa umbile lake lile lile kwa mara nyingine. Walaqad ra'ahu nazlatan ukhra 'inda sidratil muntaha, kwenye sidratul muntaha. Sidratul muntaha iko juu ya mbingu ya saba. Indaha, mbele ya hiyo sidratul muntaha, jannatul ma'wa, kuna pepo inaitwa jannatul ma'wa. Na katika sidra hiyo au katika mti huo hapo katika shina lake panachomoza mito minne, naharan dhahiran wa naharani batinan. Mito miwili ni ya ndani na miwili ya nje. Ama ile ya nje miwili ni an-Nil wal Furat, kwa sababu an-Nil wal Furat yambu'ani min al-janna, kwa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huu mto Nile na mto Furat ulioko Iraq, mito hii asili yake, chemchemu yake ni kutoka peponi. Vipi? Allah ndiye anayejua zaidi. Kwa hiyo haya yote Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyashuhudia huko fauka sab'i samawat, juu ya mbingu ya saba. Sisi tunayaamini hayo kwa sababu zimekuja habari za kweli kutoka kwenye kitabu na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mata dhalik la nadri, hatulijui hilo, na hatutujalie naftari jadalan kwamba twajua kwamba ilikuwa usiku wa tarehe 27. Sisi hatutafanya ila lile ambalo amelifunza Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na katika aliyofunza hakufunza saumu, kwamba kuna saumu maalum. Kwa hiyo unapofunga wewe usije ukasema, je, mkifunga mtapata dhambi?
Utaambiwa naam, utapata dhambi kwa kumkhalifu Mtume sallallahu alaihi wasallam na kwa hiyo bid'a uliyoifanya. Somo itabaki ni amali ya khair, lakini wewe umezusha katika dini ya Allah. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, jambo kubwa la kuzingatia ni tuko ndani ya mwezi mtakatifu huu wa Rajab, tukithirisheni sana katika amali za khairi na kadhalika kukithirisha sana kumuomba msamaha Allah tabaraka wa taala. Madhambi yametuelemea katika migongo yetu. La ukiridhika na hali ulionayo ukaona kwamba ya kutosha kukutana na Mola wako hivyo ulivyo, basi fanya unalotaka, kwamba mimi haina neno, hata ukifa sasa hivi basi safi kabisa, basi fanya unavyotaka. Si unajiamini kwamba hakuna kitu, kuonyesha kwamba wewe ni mjinga uliyepitiliza. Lakini kama waona kwamba bado hujaridhika na nafsi yako, hali yako bado ni tete mbele ya Allah tabaraka wa taala, basi fahamu kwamba anna al-mauta yati baghtatan wal qabru sunduqul amal. Nasalu Allah lana wa lakum at-tawfiq was-sadad. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal janna wa na'udhu bika min sakhatika wan nar. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal janna wa na'udhu bika min sakhatika wan nar. Allahumma idfa 'anna al-waba wal bala والزلازل والفتن. اللهم ادفع عنا البلاء والوبا والزلازل والفتن، ونعوذ بك اللهم من سيء الأسقام. اللهم إنا نعوذ بك من سيء الأسقام. اللهم احفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا، ونعوذ بعظمتك أن نغتال من تحتنا رب العالمين. اللهم من أراد بنا سوءا فأشغله في نفسه، اللهم من أراد بنا سوءا فأشغله في نفسه، واجعل تدبيره في تدميره يا سميع الدعاء، واجعل تدبيره في تدميره يا سميع الدعاء. اللهم من أراد بنا سوءا فأشغله في نفسه، اللهم من أراد بنا سوءا فأشغله في نفسه، واجعل تدبيره في تدميره يا سميع الدعاء. اللهم اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان، ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا، ربنا إنك رؤوف رحيم. قوموا إلى صلاتكم.